Ya michezo ya shule ya msingi kukamilika katika kiwango cha kaunti,baadhi ya walimu wakiongozwa na mwenyekiti wa KUPPET kaunti ya Bungoma Augustine Kundu Luketelo wameandaa kikao nje ya ofisi ya mkurugenzi wa elimu eneo la Kapsokwony, eneo bunge la Mlima Elgon, baada ya kukosekana kwa fedha zilizolenga kufadhili michezo hiyo. Luketelo ametoa makataa ya siku 7 kumtaka mkurugenzi wa elimu Kapsokwony Machacha Wichenje kutoa fedha hizo, wakisema watashinikiza apewe uhamisho.
Give teachers the money. But other sub counties like Kopsiro, which is the smallest, manage to pay its own teachers. Sasa kama sisi walimu, kama sisi union, nasema my brother who is the sub county director of Mount Elgon sub county aende. Asipoenda atajua sisi walimu wa mlima hatuangalii chini. Na tena naona mtu mwingine ameanza kuthreaten walimu, hata mwalimu atafutwa kazi. Mwalimu atafutwa kazi namna gani? Utumie walimu, mwalimu a coach team, apeleke team, eh? Ukose kumlipa, unataka kumfuta kazi. Hiyo kama hiyo, sisi kama hiyo tutakubali. Hakuna mwalimu mwenye atashikwa na mwalimu, hakuna mwalimu mwenye atafutwa kazi. Mtu mwenye atakana kufutwa kazi ni sub county director. Yes. Nataka nasimamia hapo, lakini tumepatia 7 days. Today is Monday. By the end of this week, hivi kama atakuwa amelipa walimu pesa, tutarudi hapa Monday tena next week.
Hili limeungwa mkono na David Sichei, naibu mwenyekiti wa chama hicho, anayesema walimu wameumia vya kutosha na hata kutishiwa kusimamishwa kazi iwapo wangedai fedha zilizolenga kutumika katika michezo hiyo.
So currently I've come here so that that money must be paid so that teachers will leave me at peace. I want to be at peace as a secretary. So currently I want to say to tell you colleagues that Kenya, Mount Elgon teachers are not happy. And since they are not happy, they need to be happy, and the only way they can be happy is for their money to be paid. So in solidarity with the teachers who have gone for the, even at the county level, this year's term 2, the fourth day, teachers are not paid any money, and they are students up to the last day. And it's like nothing. Nobody wants to listen to the officials. Nobody wants to listen to the same teachers. So we don't know, are we serving another government or it is the government of Kenya? Because the people who are supposed to give us the money are not giving us the money.
Kwa upande wake, Masai Cheseto ambaye ni naibu mweka hazina wa KNUT tawi la Mlima Elgon amefichua kuwa wakufunzi na wachezaji walipitia wakati mgumu sana, hili likisababisha wanafunzi kushindwa katika michuano hiyo.
We want to condemn the way the learners, the players were subjected to a lot of suffering. They were left on the road, they did not reach their homes. So they were putting the team manager at risk, because if anything could have happened to the learners, then it is the team manager that was answerable. So we want to condemn that, and we want to ask here categorically that Mr. Mochache must leave this sub-county in order for this sub-county to do well as far as sports are concerned. Before he leaves, let him pay the coaches and all the officials.
Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Brenda Korir.